Khalid amewakumbusha maafisa wa ununuzi na uondoaji wa mali za serikali katika mafunzo ya kuwajengea uwezo. Amesema kila mmoja ana dhamana ya kulinda mali za serikali ili kupiga hatua za maendeleo. Amesema uchumi wa nchi unategemea zaidi uadilifu na uwajibikaji, hivyo watimize wajibu wao ili kuimarisha maslahi ya watumishi.
Kwa suala la uadilifu ni suala muhimu sana katika shughuli mnayoifanya. Na hii nimesema kwa wahasibu, nimefanya mkutano na wahasibu, fanya mkutano na wakusanya kodi. Ni watu muhimu sana. Na naisema hii kwenu kwa sababu nyinyi sasa ndio mnaosimamia. Bila shaka mpo chini ya makatibu wakuu, ma accounting officer, lakini nyinyi ndio mnaowasaidia ma accounting officer katika masuala ya ununuzi na uondoshaji wa mali za serikali. Uadilifu muweke mbele.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Ununuzi na Uondoaji wa Mali za Serikali ndugu Othman Juma amesema lengo la mafunzo hayo ni kujenga uelewa kwa maafisa hao katika majukumu yao ya kiutendaji.
Kwa hivyo tutaangalia na tutaratibu zile kazi zao namna gani wanavyozifanya huko. Na kama tutakuta kuna mala kweli kuna matatizo katika uendeshaji wa kazi zao, sheria inatuelekeza namna gani tufanye.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema watajitahidi kuimarisha uwajibikaji kwa umakini ili kuondosha malalamiko yanayoweza kujitokeza.
Kimsingi sheria iko wazi. Unajua ni swala kubwa ni kwa maafisa kufuata sheria ni tatizo kubwa sana. Lakini kwa kuwa sheria iko wazi, sisi kama ni mamlaka tunatakiwa ni tujitahidi namna ya kujitahidi tuhakikishe kwamba maafisa wote wa manunuzi wa taasisi na mawizara wawe wanafuata hii sheria.
Ni mojawapo kuwa kuweka sasa hivi katika uadilifu na imani ya kufanya kazi, kwa sababu mtu hatakuwa mwadilifu au mfanyakazi kutokuwa mwadilifu ni tabia ambayo tunataka tuiondoe mamlaka.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.